Asante sana Macharia, na bila shaka andamana na wazazi hao katika taarifa zetu za baadaye, utupe taarifa hiyo na uketo wake. Tukisonga mbele ni kwamba madereva wa lori kwenye mpaka wa Malaba kaunti ya Busia wamepinga hatua iliyochukuliwa na serikali ya kaunti ya Busia kutoza ada ya kuingia katika mji huo hadi shilingi 400. Kulingana na usimamizi wa madereva hao, ushuru huo hauakisi huduma zinazoletwa na serikali ya kaunti. Madereva hao wametishia kulemaza shughuli katika njia muhimu ya Malaba, Bungoma, Eldoret hadi wasiwasi wao utatuliwe. Akijibu, kaunti imeweza kusema kwamba hiyo ni njia pekee ya kuweza wao kupata kuweka rasilimali zinazofaa, kwa mfano sehemu za kuegesha magari, vifaa vya vyoo na huduma nyinginezo.
Serikali ya Kenya uchumi mkubwa sana inapokea ni kutoka bodi ya Malaba. Hii gari zimesimama kutoka asubuhi, hakuna movement, na tumekubali tusimame juu ya 400, hatutalipa. Wacha 400, wacha 400, hata iwe ni shilingi 50, hatutalipa.
Hatuelewi ni kwa nini tulipe pesa ya parking ili hali barabara yenyewe hapa sehemu yenyewe hakuna parking, hakuna choo, hakuna, yani njia tunapita tu.
Let us make it clear that what we are enforcing is entry fees as opposed to trailer park fees. And the entry fees is part of our Finance Act 2023. And before we started implementing it yesterday, we addressed some of the concerns that had been raised by our stakeholders in the trucking business, who had asked us to put in place some services, especially ablution blocks.